Elimu hoye! Mheshimiwa diwani wa kata ya Maghojoa, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Maghojoa, katibu kata Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu walimu na walezi wa watoto wetu wa shule hii ya sekondari ya Maghojoa, bila kuwasahau wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata hii ya Maghojoa kwa maana ya ODC, habarini za mchana. Kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kwanza kujitambulisha. Kwa majina naitwa Haruna Saidi Ntandu, ni katibu wa mbunge jimbo la Singida Kaskazini. Lakini katika delegation hii tumeambatana na katibu msaidizi. Hebu simama usalimie.
Maghojoa oye! Wataalamu oye! Asanteni sana. Naitwa Thabiti Abubakar, katibu msaidizi wa mbunge.
Lakini tuna afisa habari wa ofisi ya mbunge, naona anaendelea na majukumu. Lakini pia tumeambatana na meneja wa shirika la Posta mkoa wa Singida, atapata nafasi ya kujitambulisha na kuongea. Ndugu zangu watu wa Maghojoa, tuko hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kwa tendo la kuja kukabidhi kompyuta kwa ajili ya shughuli mbalimbali za shule hii, ikiwa ni mikakati ya serikali na Mheshimiwa mbunge na wadau mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunawekeza katika sekta hii ya elimu ambayo ni sekta muhimu kuliko sekta zote tunasema, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Kwa Mheshimiwa mbunge ameipa elimu kwamba ndio kipaumbele namba moja katika mambo yake yote anayoyafanya, kwamba elimu ndio namba moja, ndio first priority. Na ndio maana tunaona sasa kuna miradi ambayo inaendelea kufanyika hapa katika sekondari yetu ya Maghojoa, ikiwepo pamoja na ujenzi wa hostel. Tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ili watoto wetu wapate elimu katika mazingira ambayo yanastahili kupata elimu. Lakini haikutoshea hapo, Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwepo watu wa shirika la Posta, ameongea nao na kuwashawishi kuhakikisha kwamba sasa tuweze kupeleka mambo kidijitali katika shule yetu ya Maghojoa. Leo tunakuja kukabidhi kompyuta 5 kwa ajili ya shule hii. Kwa hiyo ndugu zangu walimu wa Maghojoa, kwanza nitumie fursa hii kuwapa pongezi sana kwa kazi nzuri mnayefanya. Unajua kazi ya walimu ni sawa na kazi ya kitume, sawa na kazi ya kinabii. Mnafanya kazi nzuri kwa niaba yetu kuhakikisha kwamba mnatulelea watoto wetu katika maadili mazuri, lakini mnawapa elimu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo mnastahili kupongezwa kwa kazi hii nzuri mnayoifanya. Lakini nitumie fursa hii kipekee kuwapongeza walimu wanaojitolea katika shule hii. Mnafanya tendo zuri na la kizalendo. Mnastahili kupongezwa na kuungwa mkono kwa kazi yenu nzuri mnayoifanya, kwa sababu wapo walimu wengi ambao wamemaliza lakini wapo mitaani wakisubiri ajira za serikali. Lakini nyinyi mkaona kwamba haitoshi, mkaona kwamba mna kila sababu ya kuhakikisha kwamba mnajitolea kwa ajili ya kuwasaidia wadogo zenu ili waweze kupata elimu. Makamu mkuu wa shule ameeleza hapa kwamba kuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, na ndio masomo ambayo ninyi sasa mmejitolea kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasoma masomo ya sayansi. Na sayansi tunasema tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia, si ndio jamani? Watoto wetu wanapaswa kusoma masomo ya sayansi na nyinyi mmejitolea kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi hii nzuri ambayo mnaifanya. Ndugu zangu walimu na wazazi, kwa maana ya kamati ya maendeleo ya kata, Mheshimiwa mbunge wetu hajalala tangu amechaguliwa mwaka jana, yuko kazini kila siku. Anahakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini, wakiwepo wananchi wa kata ya Maghojoa na jumuiya ya shule ya sekondari ya Maghojoa, wanapata mahitaji muhimu kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Lakini haswa especially sekondari yetu ya Maghojoa wanapata mahitaji muhimu kwa ajili ya kama facilities kwa ajili ya kuboresha kiwango cha elimu kwenye shule yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa shughuli hizi anazozifanya, kwa sababu anafanya utumishi uliotukuka. Ameingia madarakani muda mfupi, tumepata mradi wa hostel. Lakini kama haitoshi, leo tunapokea kompyuta 5. Ina maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba Mheshimiwa mbunge anaiangalia sekondari ya Maghojoa na jumuiya ya sekondari ya Maghojoa kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono na sio kumkatisha tamaa. Mheshimiwa diwani, Shule hii ya sekondari kama nilivyosema ya Maghojoa na kata nzima ya Maghojoa, Mheshimiwa mbunge amekwisha kupeleka miradi mingi kwenye kata hii ya Maghojoa. Sisi ni mashahidi, tumepeleka milioni 70 kwenye zahanati ya Mwachambia. Na ikumbuke kwamba kata hii ya Maghojoa haikuwa na zahanati wala kituo cha afya ambaye kinatoa huduma. Na imekuwa ni kero kubwa na ni changamoto kwa akina mama na watoto kutembea umbali mrefu kufata huduma za afya. Lakini mheshimiwa mbunge akasema hapana, hii haiwezekani. Mimi mbunge, tena mbunge kijana, siwezi kupewa kura na watu wa Singida Kaskazini na watu wa Maghojoa, alafu watu wa Maghojoa waendelee kupata taabu kwenye sekta ya afya. Akasema tupeleke fedha pale zahanati ya Mwachambia kwa sababu tayari ilikwisha kupauliwa, tuwekeze nguvu za kutosha ili ianze kutoa huduma, kuendelea kuwapunguzia watu hawa kutembea umbali mrefu kufata huduma za afya. Lakini tuna zahanati hapa Mipilo, na yenyewe iko kwenye mpango wa bajeti ya mwaka huu, nadhani watapata milioni 50 kwenye utekelezaji wa bajeti ya 21/22. Watapata fedha milioni 50 kwa ajili ya kumalizia zahanati ya Mipilo ili na wenyewe waendelee kupata huduma hizi za afya. Lakini mheshimiwa diwani, kwa sababu leo uko na kamati yako ya maendeleo ya kata, sio vibaya mkaanza mchakato wa kituo cha afya, kwa sababu ndio sera ya serikali kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na kituo cha afya, ili mtu akipelekwa kwenye zahanati akishindikana anapewa rufaa, anaenda kwenye kituo cha afya ambayo kinapatikana kwenye kata yake. Kwa hiyo sio vibaya sasa mkaanza mchakato ni namna gani sasa mtaanzisha ujenzi wa kituo cha afya, na bila shaka serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwa kupitia mbunge huyu ambaye anayaona maslahi ya wapiga kura wake, basi mtaungwa mkono kuhakikisha kwamba sasa kituo cha afya kinapatikana na mnaanza kupata huduma za kiafya. Kumekuwa na watu tunasema wenye nia ovu pia wapo, kwa sababu unapofanya jambo la maendeleo sio kila mtu anapenda maendeleo. Ndio maana hata ukienda kule mitaani kuna watu wanaitwa wachawi pia. Mchawi siku zote hapendi kuona maendeleo ya mwenzake yakifanyika. Kwa hiyo kuna watu ambao wana nia ovu na mheshimiwa mbunge pia wanafanya kazi ya kumkatisha tamaa. Yeye anafanya kazi ya kuwahudumia wananchi, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi pia ya kumkatisha tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwaasa watu wa namna hiyo, tuwakemee. Bado ni mapema, mheshimiwa mbunge ameapishwa mwaka jana, hajamaliza mwaka, lakini tunaona miradi ya maendeleo ambayo inafanyika kwenye maeneo yetu. Na nataka niwahakikishie, mnapoona kazi za maendeleo zinafanyika kwenye kata yenu na kwenye shule yenu, sio hapa tu. Jimbo zima la Singida Kaskazini sasa hivi moto umewaka, miradi mbalimbali ya maendeleo inatekelezwa kupitia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Amekuwa ni mbunge ambaye ana ushawishi kwenye taasisi za serikali na serikalini kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanahitajika kwenye jamii yake basi yanawafikia. Anajenga hoja na kuishawishi serikali na serikali inatekeleza. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono ndugu zangu wanajamii wa shule ya sekondari ya Maghojoa na wananchi, viongozi wa ODC ambao mko katika kikao hichi. Kwa nini nasema haya? Mwaka jana mheshimiwa mbunge alikuja hapa kuongea na vijana na walimu kuomba kura wakati wa kampeni. Lakini akawaahidi vijana watakayepata division 1 mheshimiwa mbunge atawalipia ada kwenye sekondari hii ya Maghojoa. Lazima tuyaseme haya. Baada ya matokeo, wakati vijana wanajiandaa kwenda shule, mheshimiwa mbunge akawa amepata takwimu wa vijana wanayetakiwa kulipiwa ada kwenye sekondari ya Maghojoa. Wakati anaendelea kufanya maandalizi, tayari watu wenye nia ovu wakaanza kutoa habari kwenye mitandao kwamba mbunge wa Singida Kaskazini amewadanganya wanafunzi wa sekondari ya Maghojoa. Jambo hili sio kweli, lazima tulikemee kwa nguvu zetu zote. Mbunge alikuwa yuko kwenye maandalizi ya kuhakikisha kwamba anawalipia watoto ada, lakini watu wenye nia ovu na makamu mwenyekiti, makamu mkuu wa shule, inawezekana wanayefanya hivi wako miongoni mwetu. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja jamani ajaribu kuiangalia nafsi yake. Kama tunafanya mambo haya au tunatumika vibaya kwa ajili ya kumkwamisha mbunge, sio jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo mbunge hakuwa na nia ya kuwadanganya watoto, alitoa na ilikuwa ni commitment ya kwake mheshimiwa mbunge, lakini wakatokea watu wenye nia ovu wakaanza kumkwamisha na kumchafua mheshimiwa mbunge kwenye mitandao. Kwa hiyo kama wapo miongoni mwetu waliofanya hivyo, ndugu zangu, basi ni vema basi tukaacha tabia hiyo, kwa sababu mbunge wetu anaiangalia kata hii na shule hii kwa jicho la pekee sana. Atakuja kusema manager wa posta hapa kwamba kompyuta hizi hatujapeleka mahali yoyote, tumeanza na shule ya sekondari ya Maghojoa kwa sababu tunawajali na tunataka sasa mfanye mambo kisasa zaidi. Kwa ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo machache, mbunge wetu leo angeshiriki pamoja nasi hapa, Lakini yuko kwenye vikao vya kamati za bunge. Wabunge wote wako kwenye vikao vya kamati zinaendelea, na tarehe 31 wanaanza bunge. Kwa hiyo tumekuja kwa niaba yake kwa sababu ofisi ya mbunge ipo na inafanya kazi kila siku. Ndio maana tumekuja leo kwa ajili ya kuja kumwakilisha mheshimiwa mbunge. Baada ya kusema hayo, sasa nitumie fursa hii kukukaribisha meneja wa shirika letu la Posta ili uweze kuongea na jumuiya ya sekondari ya Maghojoa, na baadaye sasa tukafanya lile tendo la kukabidhi zile kompyuta. Karibu sana.
Asante sana ndugu katibu wa mbunge, mwenyekiti wa chama, katibu na wajumbe wote walioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Joseph Mtatina, ni meneja wa Posta mkoa wa Singida. Nafikiri walio wengi kama sio wote mnaijua Posta na inawezekana mmeshaitumia. Posta ipo na ndio maana mpaka leo imeshiriki kwenye hii ishu ya mbunge kuhakikisha kwamba shule ya sekondari Maghojoa wanapata kompyuta. Kwa sababu sasa hivi shirika la Posta liko chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwenye Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, hapo ninapoona habari hapo mawasiliano na habari ndio napokuja kompyuta. Lakini ndani ya wizara kuna taasisi inayohusikana na kompyuta. Inaitwa Mfuko wa Jamii, Mfuko wa Mawasiliano kwa Jamii. Ule mfuko unaratibu kompyuta na vitu vingine vinavyohusiana na teknolojia, lakini haviwezi kutokea kama hakuna mtu anayeanzisha. Kwa kesi ya Maghojoa, Mheshimiwa mbunge aliona umuhimu wa sekondari hii kupata kompyuta. Ikafight, akafight, akahakikisha kwamba kompyuta zinatoka. Angalau kwa kuanzia ndo kompyuta 5 zimetoka. Akasema Posta, peleka kompyuta kwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ndio maana mnatuona leo tumepewa hizo kompyuta tuziwakilishe shuleni kwa manufaa ya watoto wetu. Na imani zitatumika vizuri kama zilivyolengwa kutumika. Kutakuwa labda maabara ya kompyuta ambako watoto watakuwa wanaenda pale kujisomea na kujifunza ili wapate wanachokikuwa na kisoma kwa theory, wakipata kwa vitendo. Kwa hiyo mtaaluma nafikiri ndio mhusika mkuu chini ya mkuu wa shule. Tutakuja kutembelea siku nyingine tuone maendeleo yamefikia wapi. Lakini mbali na hayo, shirika la Posta lina huduma zinginezo. Kama mnavyojua, kuna uandishi wa barua, kutuma barua na muandikia rafiki yako pamoja. Watu wengine wanasema teknolojia ya siku hizi na nini na nini, lakini bado watu wanaandika barua. Mbali na kuandishi wa barua kawaida, shirika la Posta tunaratibu mashindano ya wanafunzi ya uandishi wa barua ambayo tumeanza wiki hii. Nitamwachia mkuu wa shule, naomba unisaidie kuwatangazia wanafunzi wako waingie kwenye mashindano. Mashindano ni kununua bahasha na stamp ya shilingi 900. Nani imeandikwa ile theme ya nani, nasema uandikaji wa barua. Umwandikie rafiki yako atumie huduma mpya za kidigitali za shirika la Posta Tanzania kwa manufaa yake binafsi na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kwa nani hiyo unamwandikia rafiki yako kumconvince atumie shirika la Posta kwa maendeleo yake na taifa. Anaandika barua kama hiyo akiwa anamconvince rafiki yake. Halafu hizo barua atatuma kwa anwani iliyoonyeshwa, halafu sisi tutasaisha. Mnaweza mkashangaa tunapata mwanafunzi bora kwenye uandishi wa barua. Kwa hiyo barua hii nitamwachia mkuu wa shule, atatoa ufafanuzi zaidi kwa walimu wote ili waweze kuhamasishana. Tunaweza kurudi tena kuja kutoa zawadi hapa siku nyingine. Hiyo ni huduma ambayo tunayo na inaendelea na ni endelevu kila mwaka. Sijui kama huwa mnashiriki miaka ya nyuma, lakini huwa tunaendelea na hiyo huduma. Tuna na huduma zinginezo kama uuzaji wa bidhaa au mazao ya kilimo kwenye mtandao. Posta kwenye mtandao wetu wa Posta tuna duka Kama maduka mengine, ukiwa na bidhaa zako unaweka kwenye mtandao. Mtu aliyeko nje ya Magojoo anaingia kwenye mtandao, anaona duka la mfano kama shule, mfano shule ingekuwa na duka, inaona duka la shule ya Magojoo, inachagua kitu, yule mteja anawasiliana na sisi, sisi tunawasiliana na Magojoo, tunachukua vile bidhaa tunampelekea mteja. Tayari mnaweza mkafanya biashara kama mna duka kwa kutumia mtandao wa posta. Vile vile kama mnatumiwa barua, unaweza ukajua barua yako imefikia wapi siku ya leo tangu ilipotuma. Kwenye mtandao wa posta kuna sehemu unaingia, una check track and trace, unaona ni wapi barua yako ilipo, ilitumwa lini, nani aliituma, imefikia wapi. Huduma kama hizo zipo. Sasa hivi tunaelekea vile vile kwenye huduma za posta, za masanduku ya posta kidigitali. Tunaita posta kiganjani. Posta kiganjani tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na posta, yani simu yako ndo sanduku lako la posta. Kwa hiyo kidogo kidogo tunavyoenda, teknolojia inavyoenda speed, tutakuja kufikia hatua kwamba badala ya kwamba unatoka hapa unaenda Singida mjini kufungua kiboksi uone barua ipo au haipo, unakuwa wewe umekaa, message inakuja kwenye simu yako kwamba barua yako imefika. Kama message haijaja, maana hauna barua. Kwa hiyo very soon tutafika kwenye hizo hatua. Vile vile walimu, watumishi wa serikali, najua mnahamishwa hapa na pale, kutoka hapa na pale. Sisi tuna huduma ya kusafirisha mizigo ya wanaohama, kwa sababu tuna magari makubwa, tunaweza kusafirisha mizigo. Kwa hiyo kama kuna mtu anasafirisha, sijui leo kapigwa transfer naelekea Tabora, ukanipigia simu mimi nakuja kuchukua mizigo yako na kupelekea Tabora. Kwa hiyo ndugu walimu, ndugu viongozi wa kata, kwa ufupi hizo huduma kama ulivyosikia. Lakini kwa kumalizia naomba kusisitiza tumpe nguvu mheshimiwa mbunge. Ametupigania, tumepata kompyuta. Ni shule ngapi Singida? Lakini Magojoo kwa nini imepata? Lakini kwa sababu amepigana mpaka zikapatikana. Na na imani tukimpa nguvu ataendelea kutupigania, kompyuta zitaongezeka. Kwa sababu najua 5 hazitoshi. Lakini akiona kwamba watu wanampa moyo, kwani asipiganie zaidi zikaongezeka? Akajenga hoja. Uzuri mheshimiwa mbunge wetu ni mjenga hoja mzuri sana. Naomba tumpe nguvu. Asante sana.